Hizo shobo zako zitakupelekea kuwa kitoweo kizuri cha wadudu.
Hilo jambo unalotaka kulifanya, tafadhali likatishe mara moja.
Unaongea hivyo kama nani?
Zamda,
Naam.
kipi kimejiri huko ulikotoka?
Kuna mtu anataka kuniua bila sababu.
Katiba.
Katiba? Na we ni nani? Na umejuaje jina langu?
Naitwa King Mwasadaka na unaweza kuniita mzee wa vyoga vyoga. Kuhusu nimejuaje, hiyo sio kazi yako kwa sasa. Nenda nyumbani.
Sawa.
Katiba. Ni sawa.
Tetezi wa damu ili isimwagike ovyo katika mtaa wetu.
Anachosema ni kweli kabisa. Katiba, kuwa na utu, subra na hekima kwa maneno anayokuambia. Mwamzandi sio mtu rahisi kama unavyodhani wewe. Katiba, katisha hilo mara moja. Naitwa King Mwasadaka, ukipenda unaweza niita mzee wa vyoga vyoga, na nawasha gari nikateleza.
Haki lazima itendeke.
Hiyo haki ndiyo sifa yetu. Usisahau hilo.
Amankuse nkuserere weti nkuse dzembwe. Amankuse nkuserere amankuse dzembwe. Amantopele, amantopele, amantopele. Amantopele kuchihanda, amantopele kuchida. Swahib, swahib, swahib. Swahib, swahib, swahib. Swahib nikuzagul tumtum. Nikuzagul tumtum. Ulake chirifu, nikusakele mtumu. Ulake chirifu. Ulake chirifu. Nikusakele nitumu, nikusakele nitumu. Ulake chirifu, ulake chirifu nuyuma jatumu. Ulake chirifu nuyuma jatumu. Laka chirifu. Swahib. Swahib. Mchumba, umeweza kubadili na kuwa kivuli na washwe. Mlijiona nyie mwamba, huo mwamba wenu ufikie nani? Wachumba tu nataka kushindana na mie. Chimbado, chimbado.
Hello.
Hello.
Hello, mimi nakusubiri, mbona uji?
Uko wapi kwani?
Niko nyumbani, kila siku nikupigia uje ushiki simu zangu, hutaki kuja.
Si hivyo mamangu.
Mvipi hivyo? Unajua mimi sikuelewi.
Hali ninayopitia saa hii nitakuja kuelezea tu, usijali.
Hali gani wapitia, mbona usemi na huniambii nikikupigia ushiki? Ah, mimi nakusubiri siondoki na uje nakusubiri.
Haya.
Aya, ndio uje na kungoja.
Naja mamangu, hata usijali.
Aya. Mbona uongei? Ah, anikatia simu. Yaani anikatia mimi simu. Ngoja namsubiri hapa.
Mwamzandi, Mwamzandi, na kuona bado unaendelea na dhuluma zako za kuendelea kutesa hicho kivuli, ukajifanya shababi uliponiona mimi ukakiondoa.
Unawashwa? Nakuuliza, unawashwa au umejichanganya? Kivuli na wewe ni wapi na wapi kinakuhusu? Nataka mkuno.
Ni sawa, mimi nakwambia achana na hicho kivuli tena, abadan, achana na hicho kivuli ukitaka maisha yako yaendelee vizuri, Mwamzandi. Na hili nililozungumza hapa usione napiga tantarira. Na mimi nikisema Mwamzandi huwa nimesema na nimemaanisha. Mimi naitwa King Mwasadaka. Ukipenda na vile una rangi yako ya uchumba unaweza kuniita mzee wa vyoga vyoga. Na mimi nawasha gari nikateleza.
We mchumba tu, hivyo vitisho katishie nyau. Unawasha gari ukateleza, nenda ukateleze huko, sije nikakutelezesha mimi.
Ni sawa. Na kuona J Rasta umeanza kuimba zako taarabu. Ni sawa, nawasha gari nikateleza.
Nitakudunda, nitakudunda. Watu wengine ovyo, watu na shughuli zao, kunatokea mikosi.
Niambie mama.
Poa, mbona sikuelewi?
Leo kwa sasa huwezi nielewa mamangu. Wajua hali ninayopitia.
Ni hali gani? Mimi sijui.
Najua hujui, lakini sasa mdogo wangu yuaumwa.
Mbona uniambii sasa?
Kama sikwambii. Sasa sitaki kukuweka wewe stress.
Stress za nini? Kwa hivyo wewe mdogo wako ndo amthamini sana kunishinda mimi.
Si kama hivyo, namthamini sana. Yule ni mdogo wangu wa damu na yule ni mpenzi wangu, afu ulielewe hilo mama yangu.
Sasa wewe haukuniambia.
Wewe una thamani yako na yule na thamani zaidi hata kushinda wewe, sababu yule ni ndugu yangu wa damu, afu ulielewe hilo mama yangu.
Sawa, mimi naelewa, lakini huko kutonishikia simu zangu ndo vipi?
Simu kama sizioni, naziona kabisa, lakini hali aliyokuwa nao mdogo wangu kwa saa hii sina hata muda na simu, ndio maana naona sina hata muda na wewe pia.
Sasa Sasa usiposema mimi nitajua vipi?
Basi si kwa leo nimekwambia, basi nielewe mama yangu, tafadhali mama yangu, nakuomba kwa sasa nitakuwa na wewe sawa?
Sawa, nakuelewa.
Nielewe kwa hili, mimi nakupenda. Unajua mimi nawe tunatoka mbali mama yangu. Basi kwa sasa ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa ninakupigia tu ninaboeka.
Basi acha mimi nikamshughulikie mdogo wangu, sababu hata sijambandikia hata maji, nimchumchumi na maji ya moto, alafu nitakupigia.
Sasa basi ningekupigia na ushike simu zangu.
Sawa, mimi simu nitakuwa nayo leo hii, nitakupigia uje magetoni, sawa mama?
Sawa, nakupenda.
Mimi nakupenda, usijali, sawa?
Nakupenda pia.
Nielewe tu kwa yale ya mdogo wangu wenyewe uko nayo saa hii.
Haya, ninakuelewa.
Sawa,
Sawa.
bye basi. Basi usikose kunipigia na.
Bye. Siwezi kosa, nitakupigia.
Poa basi.
Haya, poa.
Razaki, hawa vijana huku kwenu kwani hawana kitu cha kufanya mpaka waabudu mgokaa tu na bangi?
Hata si bangi na migoka, hii miji na yenyewe huko. Yaani namaanisha hii mitaa na vioja kibao.
Vioja wauni ama vioja kama, maana vioja viko mara nyingi. Hebu kuwa wazi.
Yaani mazingaombwe.
Ha?
Mazingaombwe.
Baba, nitoe niende kwetu.
Kwa mshanga ule kulala pale, mila za makaburini.
Njia kwetu ni hii ama ni?
Yaani usahau njia uliokuja nayo. Hii hapa. Lakini sasa yenye uyaona ya hapa hapa yaache hapa. Ukiyasema huko utakachokukuta kwa mbele simu.
Ah, sirudi.
Sasa fresh basi.
So nitoe toe basi.
Ah, poa.
Wewe mzee mwenye msalaba mwekundu, simama hapa.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Haya, mtoto wa Tumujabiri. Vipi? Umeandaa bendi mpya ya taarabu ni? Maana nyinyi hamkosi jipya.
Vita ulivyoviandaa vitagharimu maisha yako.
Na umeungana na Mwamzandi kwenye chama chenu cha uchawi. Jua ngoma ya watoto haikeshi.
Sawa, wacha tuone hata zima zitafika wapi.
Naitwa King Mwasadaka. Ukipenda unaweza niita mzee wa vyoga vyoga. Kamfikishie shoga yako Mwamzandi, mwambie habari zake umezipata kwa King Mwasadaka. Na nawasha gari nkateleza.
Sina shaka kujiona kilo cha uoga uoga.
Mimi ndio sirudi. Yaani sasa ishi mahali ambapo hakuna amani kama nilipokana.
Ulichomwelekeza ni cha kweli kabisa, na uyazingatia anayokuambia. Bila hivyo utavyogwa, tena utavyogwa vyogwa.
Na umejuaje kama nimekujiwa na mgeni? Ama pia wewe ni wale wale?
Kwa hilo halina umuhimu kwa sasa, ila mwambie huyu mgeni wa mji kuna ya wenyewe mwambie huyo mgeni, mgeni wa jiji, mwambie kuna mambo akiyaona basi abaki kwa kuyatazama na kuyahacha hapo hapo, lakini kwa kiherehere chako utavyogwa na utavyogwa vyogwa.
Sawa, nashukuru kwa kuelekeza.
Na nawasha gari nikateleza.
Samahani mzee mwenye bakora. Hivi wewe ni nani?
Naitwa King Mwasadaka. Kwa wale ambao wana sura za uchumba, sura nzuri nzuri, waweza ukaniita mzee wa vyoga vyoga. Na nawasha gari nikateleza.